Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hapa ni Alobo Vibes TV kwenye exclusive interview nipo na Swagger Boy. Inakuwaje mzee?
Kama kawa, kama kawaida ile ile yani.
Kama kawa. Michezo zinaenda kama kawaida. Tuanze na majina, sawa?
Yeah.
Tofauti na Swagger Boy kuna majina mengine pengine ambayo unayatumia?
Yeah, kuna jina lingine natumia Medi TZ, ukitaka kutumia aka Swagger Boy fresh tu.
Okay.
Yeah.
Kwa wale ambao hawamjui Swagger Boy, sawa? Hebu jaribu kuwaeleza kwa uchache Swagger Boy ni nani?
Swagger Boy ni msanii wa hapa kambini Nyarugusu. Swagger Boy ni mtu ambaye anafurahisha kila mtu. Swagger Boy ni mtu ambaye anafanya mziki wa kila aina. Yeah, kama hivyo.
Right.
Yeah.
Nilibahatika kusikiliza kazi zako tofauti tofauti. Umecheza kwenye singeli, kwenye R&B, yani unahama sana, sawa? Wapi ambapo Swagger Boy anapamiliki vizuri?
Yeah, mi sina style. Maana kila style nikitaka kuandika naandika. Yeah, sinaga style, ikiwa trap, ikiwa yani design yote ya ngoma nafanya.
Okay.
Yeah, sina style. Mi sio kama wengine wanaigamia upande mmoja. Yeah, kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Labda haikupi ugumu kucheza kwenye sekta tofauti tofauti, singeli, R&B, wapi?
Amna nipi ugumu wowote kwa sababu nafurahisha mashabiki zangu kuwapa ladha tofauti yani. Sitaki kuwachosha na ladha moja. Mimi nataka niwape ladha zote kwa sababu watakuwa wananisubiri kwenye attention fulani hivi kwa kusubiri, huyu jamaa anakuja na kitu gani? Anakuja na trap, anakuja na singeli, anakuja na nani, na mapiano, R&B kama hivyo yani. Nataka niwape ladha tofauti na ndio maana nipo na ama muda wote yani.
Okay.
Yeah.
Hapo before uliwahi kutupikia record label yoyote?
Yeah, kama kawaida.
Lebo gani ulikuwa unafanya muziki?
Ya, mimi nilikuwa na lebo yangu kama mimi, ilikuwa naitwa Two Stars. Ya Jack Doza alikuwemo kwenye lebo, baadaye katoka tukafanya lebo nyingine, sema imeshanipita muda sana yani, tulikuwa na kina Kizo Boy, tulikuwa kundi moja kama hivi.
Right.
Ya.
Na leo tupo shooting, tunafanya moja kati ya kideo chako.
Yeah.
Kazi ambayo inashutiwa siku leo inaitwaje?
Inaitwa Godi.
God au God?
Ya, kama ya Gadi ya Mungu fresh.
Mungu au sio?
Ya, kama kawaida Mungu. Mkibembe yani.
Kwenye masuala ya uimbaji wa Bongo Flava, sawa, kumhusisha Mungu huku kidogo inakuwa ni nadra.
Abecha. Yeah.
Kwa nini wewe umeamua kuimba Mungu kwenye masuala ya Bongo Flava?
Baba Mungu anatumika sehemu zote zile baba. Hata wapiga ganja wale, wapiga bangi wale. Kabla ya kufanya mambo yao, hata watu wa kuanga mzee wanatanguliza kwanza Mungu mzee. Kama kawa. Kila kitu kinaenda na Mungu, hata Bongo Flava Mungu humo humo. Yeah.
Kwenye kigongo cha Gadi, nini umuhimu wa kuwa na Nyago humu ndani?
Ya Nyago tuseme nimeona kazi zake ya nimeona anavyopambana kwenye mziki. Kiasilia hapa nyumbani anapambana sana jamaa. Kwa nikaona huyu jamaa nikimchukua na hii muondoko huu nikimweka hapa kati kwa tutakuwa ni unyama zaidi. Ndio maana nikaona da huyu anafaa hapa, ndio maana nikamchukua Nyago kama Nyago, mbuzi la mambuzi. Yeah.
Kwa asilimia kubwa tunajua kumpata Nyago au mshikaji alikuwa sio mtu wa kufanya collaboration kwa wingi na sio mwepesi wa kufanya collaboration, sawa.
Yeah.
Labda ugumu ulikuwa wapi kwenye kumpata na kumshawishi mpaka kubali kufanya kazi ya Gadi pamoja na wewe?
Yeah, kwanza tukisema kwa ugumu, Nyago hawezi niwekea ugumu kwa sababu mimi ni mwanae, afu tena anajua mimi nilianza muziki muda. Kwa hiyo mimi si underground kivile. Labda anachukua ugumu kwa wale ambao anajua bado hao wanajitafuta, kwa sababu anajua akitembea naye kidogo atamvimbia mtaani kesho. Kwa hiyo akichukua hata mimi mtu ambaye tumefanya muziki hapo nyuma kidogo, anajua huyu jamaa hawezi akazingua masuala fulani. Kama hivyo ndugu yangu.
Okay. Mmoja kati ya video clip ambazo nimekutana nazo siku ya leo, asubuhi mapema sana, ile nimefungua tu data nikakutana nazo, ni video ambazo zinamuonesha P Boy, zinamuonesha APOLIGHTE pamoja na Dorei wapo pamoja na ni kazi yao ya pamoja, sawa.
Yeah. Yeah.
Wewe ni mtu ambaye ulianza mziki muda sana, sawa. Hawa washikaji wote nina imani una ukaribu nao, kama una ukaribu nao basi unafahamiana nao.
Yeah.
Wewe kwa upande wako, sawa, hii iko poa wao kujaribu kuirudisha New Light Band iliyopotea?
Yeah, hawa jamaa nafahamiana nao vizuri sana, wenyewe wananifahamu kwa sababu tumeanza wote kupambana toka muda kabisa. Sasa hivi ni muda kabisa toka tunapambana, toka bado wako New Light. Na mimi nimeona hicho kiclip, nimeona hizo posti. Yeah, Ule ushirikiano na ule urafiki wa zamani wasiutupe, kwa sababu zamani walikuwa vizuri. Ya mziki au watu wasiwasababishe wakagombana kama hivyo. Yeah.
Na kigongo ambacho kinashutiwa siku ya leo, tutegemee kukiona lini kwenye mtandao wa YouTube?
Ya, sijajua siku ila nitatoa taarifa kwa jamii ya, nitapanda kwenye media kama itakuwa ni wewe fresh tu. Na mimi washabiki watapata tu taarifa kamili yani.
Right.
Yeah.
Kwa wale ambao ndo mara ya kwanza kumuona Swagger kupitia Alobo Vibes TV, Swagger Boy kwenye mitandao ya kijamii anapatikana kwa majina gani?
Ya, mimi nipo kwenye lebo, nipo kwenye napelekwa na mtu, na huyo mtu ana akaunti yake na ndo bosi wangu. Ya, na YouTube channel ya kwangu, lakini haifanyi kazi kwa sababu nasimamiwa na mtu. Kwa sasa hivi mimi napatikana QSB for Life. Ukiandika pale QSB for Life, QSB for Life, utanipata mzee kama kawaida.
Okay. Na kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, mitandao mingine TikTok, Twitter, wapi?
Natumia Medi TZ.
Okay.
Ukiandika Medi TZ pale unakuwa umenipata. Instagram, Twitter, ya TikTok unanipata na Audiomack pale nipo kama kawaida ya.
TikTok, right. Twitter pia.
Ya, nipo popote pale kwenye mitandao ya kijamii. Medi TZ ukiandika tu vile basi umenipata ya.
Pengine Swagger Boy ana jambo lolote ambalo anatamani kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV ambalo mimi sijamuuliza Swagger.
Ya, kama kawaida. Ya, na jambo kuambia tu mashabiki zangu, na mimi zamani nilikuwa na mashabiki, niliwapoteza kufuatana na harakati zangu nilivyotembea, nilivyotoka hapa kambini, sikuendelea tena na mziki. Lakini sasa hivi nimerudi na kuja kuwafurahisha tena wale ambao walikuwa mashabiki zangu na wengine ambao walikuwa wasio mashabiki zangu, na mimi watafurahi na kazi ambazo nitakazoendelea kuzifanya. Wenyewe tu waendelee kusubscribe pale ili waendelee kunifuatilia muda kwa muda, yani hatua kwa hatua kama kawa.
Okay. Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Mimi nakutakia kazi njema.
Thank you mwanangu.
Au sio?
Unyama.
Ududu mwingi sana. Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni fahari yetu sote. Tunasema hapa ni nyumbani. Tunaendelea kukurespect wewe ambao unaendelea kutufuatilia na kutushow love kupitia Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama Chaupole 121. Huyo ni sniper wa Alobo Vibes TV mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa niliposimamia mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Huyo ni Rambo. Na kukaribisha, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news. Tunasema zote update ndani ndani, zote update kiganjani. Tunapenda sana, bye bye.